Lakini wenzetu, when we went to Bomas, tulifika pahala mi nikagundua they lacked goodwill. Walikataa mambo ya wananchi ya cost of living, wakaweka kando. They came to Bomas with dangerous cards under the table, na waliweka ile kadi ile hatari ya kwanza, wakakataa mambo ya cost of living. Ni kwa sababu wana mipango ya kuongeza ushuru tena. Already as we speak, as Parliament resumes, they are tabling the budget policy statement. The BPS is already showing the intention of Kenya Kwanza kuongeza ushuru maradufu. Kama uko hapa na uko na ng'ombe yako, Zakayo ako anakuja kwa boma kuhesabu una ng'ombe ngapi wewe. Anahesabu uko na mbuzi ngapi. Hata huko kwetu nimeona anaanza kuhesabu kuku. Ukifika kwa kuku, sisi Waluhya hapo utakuwa umetumaliza. Ni sababu wana nia ya kuongeza ushuru, na sisi tunasema wenzetu tunaenda kupambana nao kule bungeni. Lakini ile kitu hatari tumesikia ni kwamba wanataka kutumia ile judgment ya juzi ya kotini. Sababu mimi walipokataa mambo ya cost of living, nikamwambia Bwana Kalonzo, mimi sitavumilia. Nikakataa mambo yao. And Kalonzo is a diplomat. He is a patient man. Akasema, let us not throw out the baby with the bathwater. Sababu pale ndani tuko na IEBC. But if Kenya Kwanza is going to throw out that baby called IEBC, Bwana Kalonzo, there will be nothing left but the dirty bath water if they kill that baby called IEBC. And if they proceed to reconstitute IEBC unilaterally, hiyo IEBC haitakuwa IEBC ya Wakenya. Itakuwa a Ruto Commission which we shall not recognize as Azimio. Tuko pamoja? So hilo ndio jambo nataka niwaambie siku ya leo, and to just tell our friend William Ruto, don't cross that red line. If you do, then I'll remind you of the poem of Jonathan Kariara, Grass Will Grow. He said, Lord, if you take away my only child, then give me strength to dig his grave, for grass will grow. Asante.